Deception. Those two things are never forgiven in this mountain. Betrayal has no remedy. Deception has no remedy. Ulisaliti hii jamii na umetudanganya. Then on top of that, umetangaza vita kwa hii jamii. Na hapo ndio shida yetu na wewe iko. And I must say, niambie Wakenya, sisi watu ya mlimani, si ati sisi ni watu wabaya. Sisi tukichagua huyu Ruto hakuwa anaitwa Kamau, hakuwa anaitwa Karanja, alikuwa anaitwa Kipchirchir. Na tukamchagua tukijua si wetu, na tukamwamini, tukamtakia mema, because alituahidia mambo mingi sana. Alikuwa anaongea mambo ya mama mboga. Umesikia akiongea mambo ya mama mboga sasa hizi? Na boda boda? Ati atatutoa chini atupeleke juu. Ati atatuweka pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke, akatuchukua, akatuinamisha. Ile kidogo ilikuwa kwa mfuko ikafanya nini? Si ndiye alifanya? Wewe William Ruto, you deceived the mountain people. A very hard-working population that has pride, and they feel terrible that they fell to your deception. They feel bad that you could deceive such an intelligent community. They feel very ashamed and embarrassed that they actually fell for your tricks. But they intend to correct that mistake. And in a big way. They intend to make a big statement. Shida mimi nilikuwa na huyu William Ruto nikiwa ofisini ni mambo ya kugawanya mlima. Alitaka kutugawanya kwa sababu alijua umoja wetu ndio nguvu yetu. Akaanza kugawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Juzi ametuma kwa mlima. Inawezekana? Ni ujinga, si ujinga? Mlima hapana mpaka, mlima ni jamii. Rũrĩrĩ. This mountain is not about borders. It's not about this physical mountain. It's a people who speak the same language and who see things the same way.